Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Bilioni, kwa wale ambao walikuwa wanaendelea na kusubiria Harmonize kuweza kupiga show za ugenini, this is a sad news. Hii ni habari mbaya kwa upande wao, kwa sababu Harmonize hatuweza tena kuendelea na show kama ambavyo alikuwa amepanga za nchi kadhaa, ukiachana na baadhi ya majimbo nchini Marekani, kama ambavyo tumeshashuhudia baadhi ya show zikiwa tayari zimeshatengenezwa na tayari wameshazipiga kutokea kwenye majimbo mbalimbali ya nchini Marekani. Harmonize ametangaza kutoweza kuendelea na show kama ambavyo ilikuwa kipindi cha nyuma, na kama ambavyo pia alikuwa ameshaweka wazi ya kwamba show zake zote zitafanyika kutokea kule nchini Marekani, kama ambavyo taratibu mbalimbali zilikuwa zinaelezea, na kama ambavyo pia Harmonize mwenyewe alikuwa ameshaweza kupost kwenye akaunti zake za Instagram ya kwamba show zitaendelea kama kawaida kule nchini Marekani. Kwa wafuatiliaji wazuri wa mitandao ya kijamii, tayari Harmonize alikuwa ameshatangaza show zifuatazo kufanyika nchini Marekani. Ya kwanza ilikuwa ni Ohio ambapo tayari ameshafanya, ilikuwa pia Houston ambapo tayari ameshafanya, Phoenix tayari ameshafanya, na show ambazo zilikuwa zinafuatia ilikuwa ni show ya Las Vegas, New York City, kutokea pia Edmond, lakini Los Angeles kutokea Salt Lake City, kutokea Atlanta, lakini bila kusahau pia New York City kwa mara nyingine. Lakini pia kulikuwa kuna show ambazo zilikuwa zimeandaliwa kwa ajili ya Europe, ikiwepo show ya Copenhagen, Denmark, lakini pia na show ya Sweden. So hizi zote zilikuwa zimeandaliwa mahususi kwa ajili ya Harmonize, na baadaye pia akasema atarudi pia Afrika na mnamo tarehe 8 atafanya show ya Sierra Leone. Sasa mwana Bilioni, show hizi kwa bahati mbaya hazitoweza kuendelea kama ratiba ambavyo ilikuwa inaelezwa. Show ambazo zimebakia ni show zifuatazo na zingine zimetengenezwa tena upya kutokea nchini Marekani. Ametangaza hivi: show ambayo itaendelea itakuwa ni show ya Las Vegas na show ya New York City, show ya Los Angeles, show ya Idaho hii mpya imeongezwa, na show ya Minnesota, show pia ya New York City, na baada ya hapo hakuna show ambayo itakuwa inaendelea. Zingine show ambazo zilikuwa zinapaswa kufanyika zitakuwa maybe Mwenyezi Mungu akijalia hapo baadaye zitatengenezwa kwa upya tena, na sio kama ambavyo ilikuwa imetangazwa. Kwa mfano hapa, kwa wale ambao walikuwa wanategemea kuweza kuzipata show za tarehe 1 na tarehe 8, ambapo tarehe 8 itakiwa awe eneo la Edmonton, Canada, haitokuwepo pia kama ambavyo yeye alikuwa ametangaza, na badala yake ratiba nyingine pia itaweza kutangazwa. So tarehe 8 imeondolewa, imetengenezwa tarehe 9 ambapo atakuwa Los Angeles. Kwa wale ambao wanapatikana Los Angeles, nyie mtaweza pia kuenjoy uwepo wa Harmonize kutokea hapo ambapo mnapatikana, kwa sababu bado itakuwepo. Na tarehe 1 Oktoba, tarehe 1 Oktoba kama kawaida Harmonize atakuwa anaendelea na show kama ambavyo pia alikuwa ameshawataarifu watu, lakini kwenye upande wa ratiba zake tarehe 1 Oktoba alikuwa ametangaza kwamba itakuwa haina kitu chochote. Kwa hiyo hii ni show ambayo imeingizwa hapa katikati, ilikuwa haipo kabisa, ila ni show ambayo imetengenezwa kwa sababu pia kuweza kuendana na mazingira, kuendana na hali, na kama ambavyo mwenyewe pia Harmonize ametangaza, amesema hizi show hazitokuwepo kulingana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wake. Na of course ameweza pia kutuandikia ujumbe mwingine hapa mrefu kidogo, ambao mimi wacha nisome kama ambavyo pia Harmonize ameweza kuandika, ili na wewe pia uweze kutambua kile ambacho alikuwa ameandika. Ameandika hivi: Bloody people in Canada and Sweden, I'm so sorry to tell you that I'm not going to make it for our current schedule date. And I'm not going to make this happen Due to COVID-19 restriction. So I will be updating you all my beautiful loyal fans as our new tour dates will be announced. So everyone who has already get a ticket ready, please trust me, I will be there in God's plans. In God's plans, inshallah. Yes, promoters in USA, it's now time. So let's make this happen here in USA alone. So wale watu ambao walikuwa wanapatikana maeneo ya Canada na wale ambao pia walikuwa wanapatikana maeneo ya Sweden, kwa bahati mbaya hamtaweza pia kuendelea kuzipokea show zile ambazo zilikuwa zinaenda kujitokeza, na Harmonize ameshatangaza hivyo ya kwamba hataweza kuendelea kwa sababu zilizo nje ya uwezo wake, na sababu kubwa zaidi za msingi ni kulingana na tatizo la COVID-19 kama ambavyo pia yeye mwenyewe ameweza kuongea, lakini pia amesisitiza kwa wale ambao wanapatikana nchini Marekani kwenye majimbo yao, kwa mfano New York City, Las Vegas, Los Angeles, Idaho. Bwana, hili jina kwangu ni geni sana, Idaho. Bwana Hasbiro, kuna eneo linaitwa Idaho. Bwana, hili jina noma sana. Lakini pia kuna wale ambao wanapatikana Minnesota, of course atakuwa pale. Kuna wale ambao wanapatikana eneo la Syracuse, New York watakuwa pale, na wote hao wataweza pia kupata nafasi ya kuweza kuungana na Harmonize, na Harmonize tayari ameshatangaza hilo. Ni moja kati ya vitu ambavyo tutegemee kuviona kutokea nchini Marekani vikiwa vinaendelea. Na show of course tumeona mwanzoni zilianza kwa kusuasua sana, lakini baadaye zikawa zinachangamka kidogo kadri muda ambavyo ulikuwa unazidi kwenda, na Harmonize mwenyewe pia amekuwa ni sehemu ya watu ambao pia mwanzoni hakufanikiwa kuona posti zake ambazo alikuwa amepiga show nchini Marekani, lakini baadaye alianza kuposti baadhi ya show ambazo alikuwa amefanikiwa kuweza kupata watu. I guess pia mwana Hasbilioni ulifanikiwa pia kuweza kuona kile ambacho kilikuwa kimeendelea. Lakini pia kwa wale ambao hawafahamu kabisa, yani hawajui chochote kabisa, ratiba ambazo alikuwa nazo kutokea nchini Marekani na kuelekea Europe na kurudi pia Tanzania, ni kwamba kulikuwa kuna zingine ambazo alikuwa ameziweka kwa ajili ya Denmark na kuna zingine ambazo alikuwa ameseti kwa ajili ya Sweden. Hizi zote ni show ambazo Harmonize alikuwa ameshazipanga kuzitimiza kutokea kwenye bara la Ulaya, naizungumzia Europe, lakini pia kutokea maeneo ya wale wanapatikana Canada alikuwa ameshaweka hapo kama ambavyo nilikuwa nimeshakuinform pia. Zote hizi zimeondolewa na sababu kubwa ya msingi ni hiyo ambayo tayari alikuwa ameshaitaja kwa upande wake. Mimi kazi yangu itakuwa ni kuendelea kujuza baadhi ya update ambazo zitakuwa zinaendelea kujitokeza. Pia najua pia mwana Hasbiri, kazi yako ni kuhakikisha kwamba hakuna ambacho kinakupita. Mimi nitakuwa na kujuza karibia kila jambo ambalo litakuwa linaendelea kutokea nchini Marekani. Harmonize kadri ambavyo atakuwa ana update zingine zote. Kwa Instagram unaweza kupata kwa jina la HB_Hasbilioni, ukisearch HBTV unakuwa umepata. Endelea kwa sehemu ya Hasbidio.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.